Sasa hivi akina Kuhani Mwakalambo wanasema kwamba Elia
Yohana.
Elia kwanza alimtetea Nabothi, aliua manabii, akanyakuliwa, akaondoka bila kuuawa, akaja kwa mara ya pili na kimbelembele kile kile, kamtetea Yohana, kakatwa kichwa. Kwa hiyo Yohana kimbelembele chake, na wewe Mbarikiwa unaliwa kichwa kwa kimbelembele chako. Mimi nawaambia watoto vipandikizi vya mashetani kwamba Yesu anasema hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Wewe unamsema kimbelembele, si kimbelembele ndio kilicho kumfanya awe mkuu. It's okay. Nina kimbelembele kama cha Yohana, ni mtu wa hovyo kuwemo ulimwenguni, nastahili mwanangu kuuawa, nastahili kuangaishwa, nastahili kufanyiwa haya yanayofanyiwa. Sherekeni vijana kina Kuhani Mwakalambo na timu yako yote, sherekeeni, kuleni pilau, kuleni kuku. Bila shaka kuna dau nono pia mtapewa kwa kazi kubwa hiyo mnayoifanya. Wapo waliokuchochea kwenye ile klipu yangu kule Facebook wakasema Kuhani Mwakalambo sema jambo, na wewe ukatokea au ukasema, na wakakupongeza wakakusifu wakasema Mbarikiwa akachanganyikiwa toka afiwe na mtoto kachanganyikiwa. Na I'm telling you sijachanganyikiwa, ila ungekuwa ni wewe mtoto wako auawe kwenye mazingira kama yale, na kuhakikishia ungekuwa kichaa, ungekuwa kichaa kweli. Mimi ni chuma chuma kweli kweli, ni nondo nondo kweli kweli. Tukana sana, sema sana.
Nimemkataza jana. Jana aliposti kitu kingine kwa Kigogo kule. Akasema hii akaunti ni ya wana kikosi wenyewe, ila wanasema eti ni ya Kigogo. Kwa hiyo moda alivyoniletea nikamjibu tu nikamwambia naomba masuala ya mtoto wangu usiyazungumze kabisa, na wala hiyo video uliyoposti ya mtoto ifute kabisa. Yani bila kufuta mimi nakuchukulia hatua. Ila shughulika na sisi, sio uanze kushughulika na habari za mtoto hapa.
Nani? Kwani Mwakalambo ndo aliyeposti picha mtoto?
Yeah. Yeah, afu baadaye akafuta, akaitoa.
Kwani najua umetumwa na najua una donge nono sana juu ya jambo hili. Una donge nono sana kijana. Najua una donge nono sana sana. Lakini timiza hayo, ni wakati wa shetani.
Kweli kabisa.
Ni wakati wa shetani. Timiza hayo. Sababu hata tukisema tunamchukulia hatua, tunampeleka wapi? Tunampeleka wapi? Ajue tu. Ajue tu. Iko hatua, yuko Mungu. Na kufa kipweke, na kufa kishujaa, na kufa nafia kwenye nchi yangu. Kama kina Muammar Gaddafi waliofia kwenye nchi zao, kina Saddam Hussein waliofia kwenye nchi zao. Saddam anasomewa hukumu, anasema Allah Akbar, Allah Akbar, Mungu ni mkubwa pamoja na yote. Nafia kwenye nchi mimi sitoroki, siendi kokote. Nafungwa, nitateswa gerezani, nitapelekwa gereza lingine, nitakaishwa kwenye msumari, nitayeyushwa kwa sumu, nitachinjwa chinjwa, mwili wangu utakuja kuonekana wauzike, kwenye msiba wangu watafukuza watu wasiwepo. Vyovyote itakavyokuwepo, vyovyote itakavyokuwa, na kufa kipweke, na kufa kiume, na kufa kishujaa, nafia ndani ya nchi yangu na nafia ndani ya mkoa wa Mbeya. Vinginevyo mwende mkaniulie nje, lakini nitakuwa Mbeya mpaka mwisho wa jambo hili. Tafia Mbeya, nitakuwa Mbeya mpaka mwisho wa jambo hili.